Experience kitu inaitwa attack of their divine helpers. Mtu akitaka kusimama na wewe anapigwa. Mtu akitaka kukuinua tu hivi, mtu akikuahidi kazi utapata kazi, anavutwa. Mtu akitaka kukubariki ana maisha yake imeharibiwa. Attack of divine helpers. Kuna msichana alikuja hapa juzi akaniambia, "Pastor, nataka kazi, lakini kabla hujaniombea kupata kazi niko na shida ingine." Nikamuuliza, hiyo shida ni gani? "Pastor, mahali popote ninaajiliwa hiyo biashara inaisha, hiyo biashara inaisha.
Aha.
Nikiajiliwa kwa hoteli inafungwa, nikiajiliwa kwa duka inafungwa."
Aha.
Amen.
Amen.
Dalili za mtu ambaye amefinyiliwa, wale watu wanataka kukusaidia wanaumia.
Mm.
Na ni vizuri ukitaka kusaidia mtu uangalie kama ana roho ya kufinyiliwa, maana kuna watu unaweza jaribu kuwasaidia na unafutwa kazi, unajaribu kuwashika mkono na maisha yako inaharibika.
Aha. Mm. Aha. Mm.
Ni vizuri ufanye uchunguzi, mtu yule unataka kusaidia, kama Mungu amekutuma hapo.
Aha. Aha.
Kuna watu wengine hawahitaji kusaidiwa kwanza, wanahitaji wapelekwe deliverance, wakombolewe kwanza.
Aha. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
So attack to your helpers. Ni vizuri uangalie wale watu huwa wanakusaidia maisha yao ya kivipi, wanaendelea aje, wanapitia nini. Amen.
Amen.
Familia inajaribu kuja kukusaidia inavunjika. Walikuwa wanakusaidia yeye na bwana yake, the other time unasikia ndoa hiyo imevunjika. It's because there is a spirit of oppression inakufuata. Number 9, unfulfilled promises. Watu wanakuahidi vitu na wanakataa kutimiza. Ni dalili ya kwamba una roho ya kufinyiliwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Always falling sick. Kila wakati unakuwa mtu mgonjwa, unakuwa mgonjwa. Kuna magonjwa sikatai, magonjwa yako, lakini kuna watu all the time, akipona mwezi huu, mwezi mwingine ako na shida, akipona hii anakuwa na ingine. Leo Mungu akuponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisema amina kubwa, kamata neema.
Amen.
Wadugu na wadada, tuchukie magonjwa kabisa.
Aha. Mm.
Magonjwa ni dalili ya mtu kufinyiliwa.
Aha.
Usikubaliane na magonjwa tena.
Aha.
Yesu anaponya magonjwa yote.
Amen.
Nimeona cancer stage 3 ikipona.
Amen.
Nimeombea mtu cancer stage 3.
Aha.
Nimeombea ukimwi ukapona kabisa.
Amen.
Yesu anapenda kuponya watu.
Aha.
Kubali uponywe siku ya leo.
Amen.
Sema, ninapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu, ninaponywa kabisa.
Ninapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu, ninaponywa kabisa.
Hautaumwa na meno tena. Na kutangazia meno haikuumi tena.
Aha. Amen.
Hauumwi na kichwa tena.
Amen.
Siku zako za hedhi hauumwi na tumbo ya kimashetani tena.
Aha. Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.